بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika darsa wajibuna nahu ma amarana Allah subhanahu wa ta'ala bihi للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله، قال رحمه الله: المرتبة السادسة أن الصالحين يخافون من حبوط العمل. مرتبة ya sita katika maratib saba, daraja saba au mambo saba ambayo ni wajibu juu yetu mkabala wa amri anaotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ya sita ni anna salihin yakhafuna min hubut al-amal, watu wema huogopa isije amali zao zikaharibika ikawa hawatapata chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: أي أن تحذر من فعل شيء يحبط عملك، tahadhari kutokamana na kufanya jambo ambalo litakuwa ni sababu ya kuharibu amali zako, zikapondoka amali zako zote na kuanguka. Fasalihuna kanu yakhafuna min hubut al-a'mal, watu wema walikuwa wakiogopa amali zao kuanguka wakaambulia patupu. Wa farqun baina as-salihin ma'a a'malihim wa baina ghairi as-salihin, na kuna tofauti baina ya watu wema na amali zao na wasiokuwa wema. Faghairu as-salihi yaqumu bil-amali thumma yamunnu bi'amalihi, wale wasiokuwa wema hufanya amali kisha wakaanza kusimulia watu, kujisifu zile amali walizozifanya. يقول الله سبحانه وتعالى: يمنون عليك أن أسلموا, wanakusimulia kuwa wamesilimu. Qul la tamunnu alayya islamakum, sema msinisimulie kwa kusilimu kwenu kajivuna kama ambaye mamfanyia fadhila Allah subhanahu wa ta'ala ama mamfanyia fadhila mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman in kuntum sadiqin, bali Allah ndiye aliyekufanyieni ihsan na wema kwa kukuongozeni katika imani ikiwa nyinyi ni wa kweli. Na hili jambo ukariri mara nyingi, haswa kwa wale watu wanaosimama kuomba misikitini. Mimi nilikuwa pasta nkasilimu kadha kadha, tena nkafukuzwa. Sasa hilo ni baina yako na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Wataka ajiri yako, fanya subra. Sasa Waislamu msinione hivi mimi hivi na hivi, tukufanyeje sasa? Bali Allah ana fadhila juu yako na wema juu yako kuongoza wewe kuwa Muislamu. Ungebakia kuwa huyo pasta, kama ungekuwa kuni ya jahannam wewe, ungekufa katika hali kama ile.
Ungelikuwa ni katika kuni ya Jahannam. Sasa wakurejeshewa ihsani nani? Allah subhanahu wa ta'ala aliyekufanyia ihsani wewe. Kwa hivyo umwabudu bila ya kusimulia kwa watu kuwa mimi ni kadha, mimi nimefanyia Uislamu kadha. Tukufanyaje sasa? Bali Uislamu ndio una fadhila juu yako. Kwa hili jambo linapatikana kwa baadhi ya watu, mimi nimefanya, mimi nimefanya. Mara nyingi sana utalisikia hasa kwa wale watu wenye kuomba msikitini, wakisimama wakitaka kuomba, mwanzo anza na kujisifu. Na wale jamaa pia huja, sisi tufanya kazi kubwa huko, nyinyi Waislamu mmekaa tu hapa. Kwa hiyo iko gari hapo nje ataka itiwe mafuta, huyo ujue ni tapeli ukimwona. Na Waislamu wakishasikia basi kuna kisa kimetokea huko, watu walirtadi, tukaenda sisi. Tukafanyaje sisi? La, anayemuongoza mtu anayemtaka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe sababu tu. Namshukuru Allah aliyekuongoza wewe, si kujisifu mbele ya Uislamu kuwa mimi nafanya, mimi nafanya. Hii ni katika sababu ya kuharibu amali isikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo utampata asiyekuwa mwema hufanya amal kisha akajisifu na amali yake. Bainama salihu yaqumu bil amali wa huwa khaifun an yahbata wa an la yuqbala. Ama mwema hufanya amal kisha ana hofu isije kuwa amali yake haikubaliwi na Allah au amali yake imeharibika. Qala Allah ta'ala, kama qala Allah ta'ala, walladhina yu'tuna ma ataw, wale wenye kutoa kile walichopewa, wa qulubuhum wajila, na nyoyo zao zina hofu, annahum ila rabbihim raji'un, kuwa watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala mola wao mlezi. Kwa nini wana hofu? Qalat Aisha radhiyallahu anha, Aisha radhiyallahu anha amuuliza Mtume sallama, hao walio na hofu wao, ahumu alladhina yashrabuna alkhamr wa yasriqun, ni wale wenye kunywa pombe na mvinyo na ulevi na kuiba katika Waislamu? Sababu wako Waislamu hufanya vitu hivi, ni hao ndio wanaokuwa na hofu. Qala sallallahu alaihi wasallam, la ya bint as-Siddiq, la, walakinnahum alladhina yasumun wa yusallun wa yatasaddaqun, hawa ni wale wafunga, waswali, watoa sadaqa, wahum yakhafuna an la yuqbala minhum, lakini wana hofu isije amali zao zisikubaliwe. Ulaika alladhina yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun, hawa ndio wale wenye kukimbilia mambo ya kheri na kushindana katika mambo ya kheri. Hapa kuna taaliqi al-Allama al-Albani rahimahullah, maneno mazuri sana. Qala al-Allama al-Imam al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah, والسر في خوف المؤمنين أن لا تقبل منهم عبادتهم. Kuna siri gani ya waumini kuogopa amali zao zisikubaliwe na ibada zao zisikubaliwe? Anasema laysa huwa khashyatuhum an la yuwaffiyahum Allah ujurahum, hofu yao si kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hatawapa ajri kwa amali njema walioifanya. Wa innama sirru anna alqabula muta'alliqun bilqiyam bilibadati kama amara Allah azza wa jalla. Siri iko ni kuwa kukubaliwa amali ni iwe ile amal uliyoifanya na ibada uliyoifanya umeifanya kama alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. وهم لا يستطيعون الجزم بأنهم قاموا بها على مراد الله. Na hakuna mtu aweza kukata kuwa mimi nimeitekeleza ibada vile vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, lazima kuna upungufu. Bali yadhunnuna annahum qassaru fi dhalika, bali wadhania kuwa wamefanya upungufu katika ile ibada walioifanya. Walihadha fahum yakhafuna an la tuqbala minhum, kwa sababu hiyo waogopa isije ikakataliwa ibada yao isikubaliwe. Faliyata'ammal almu'min hadha فليتأمل المؤمن هذا عسى أن يزداد حرصا على إحسان العبادة والإتيان بها كما أمر الله. Basi na taamali mu'min jambo hili, huenda akazidisha pupa ya kuitengeneza ikawa nzuri zaidi ibada yake, akaileta kama vile alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhālika bil ikhlasi fiha lahu, na hili litapatikana kwa kuwa na ikhlas katika ile amali unaoifanya kwa ajili ya Allah uifanye. Kadhalika wattiba'i nabihi sallallahu alaihi wasallam fi hadihi fiha, na kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam katika muongozo aliyokuongoza katika ibada kama ile. Na hakuna wanaofuata hili zaidi kama ahli sunnati wal jamaa. Ama ahli bid'ah wakitaka kuwadanganya awamu ndio hutumia uslubu huu. Ahli bid'ah, hebu fikiria wewe eti khurafi, mtu khurafi kisha sema unajua Waislamu tutakana tuwafuate salafu salih, tutakana tuwafuate, yani tumfuate vizuri Mtume sallam, ndio kudwa yetu, kila alichokifanya na sisi tufanye hivyo hivyo, mfahamu. Kwa hivyo yeye alikuwa akiladaku kabla kwa dakika 15 hivi 16, kwa sisi tubakie pale. Asingizia sasa, ajifanya afuata sunna, lakini khurafi hakuna kama yeye. Khurafi ile la haula la quwwata illa billah, inna lillahi raji'un. Ukija sasa ukiangalia zile bid'a unazifanya, mpaka wengine hufanya bid'a ambazo waliyadhu billah zampeleka mtu katika shirk waliyadhu billah, mpaka za kuomba maiti, za kuomba wafu, jamaa uzifanye. Kisha huyo ndio waja kumwona sasa. Hii ataka kuwapamba Waislamu awadanganye ili aonekane afuata sunna, kumbe hata habari nayo sunna ana. Kama ni mtu wa sunna angefanya maulidi. Unamfuata mtume gani wewe katika kusherehekea maulidi? Kuna mtume yupi alifanya hili jambo? Ikiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakulifanya kabisa. Mtume yupi unayemfuata wewe unayedai kuwa mfuata? Kwa hili jambo la kufuata liko kwa bali ahlul bid'ah waweza kukwambia so wewe una wasiwasi, wewe peponi tu. Kuna mmoja amwambia mwenzake, ambia una wasiwasi, mpaka wachomwe wa Amerika wote na wa China na hivi hivyo sema. Kisha wakishachomwa wale, alafu sasa wewe atakia nini? Allah hataki kukuadhibu wewe. Yani amwambia yule mwenzake keti itmain, wewe usio na wasiwasi bwana, sisi peponi tu. Yani afikia mtu kufanya mchezo na dini kiasi hiki. Lakini utafanya mchezo na dini ikiwa wewe wacheza cheza zamuni, wacheza cheza vituko vituko, mwisho utacheza dini yako pia utaisha, sababu dini ni mchezo kwao. Kama juzi kabla ya Ramadhani, sijui wasikia hauli sijui ya mtu gani, wazee, umeona ile clip, wazee wamesimama mbele wanashikana mikono wateza kama watoto wadogo. Hata kama mbabangu kiomba baba, sasa nini aibu hii, wafanya vituko gani mbele za watu? Lakini kama tulivyoeleza ahlul bid'ah kuishi. Kwa hivyo Muislamu ufanye bidii amali yako ina ikhlas na mutabaa. Kwa kila unachohofia ni kuwa pengine labda siitekelezi ibada kama vile Allah alivyoniamrisha ikawa itakataliwa. Hili litakusukuma wewe katika kuwa na ikhlas zaidi na mutabaa. Qala wa muhbitatul a'mali adida jaa bayanuha fi sunnati an-nabii alayhi salatu wassalam. Vinavyobatilisha amali ni vingi. Mtume sallam amevibainisha vingi katika sunna yake kama tutakavyosoma hapo mbele. قال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى: ومحبطات الأعمال ومفسداتها أكثر من أن تحصر. Vinavyobatilisha amal na kuharibu amal ya mwenye kufanya amal ni vitu vingi, huwezi kudhibiti idadi yake. Walaysa sha'nu fil amal, jambo lote si katika ile amali. Wa innama sha'nu fi hifdhi al-amali mimma yufsiduhu wa yuhbituhu, jambo lenyewe ni kule kuhifadhi ile amali isije ikaharibika, isije ikaingia doa ikawa ni sababu ya kukataliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
ومن أعظم الأمور التي تحبط الأعمال، Sheikh Abdul Razzaq asema katika mambo makubwa yanayoharibu amal, arriya, mtu kufanya kwa ajili ya kujionyesha, wasum'a, na kutaka kusikilika, watu wasemaje kuhusu mimi, wasemaje, sawaun kanat waqt al-amal au ba'dahu, iwe ni wakati ule unapofanya amal au baada ya kufanya amal. Mtu aweza kufanya amal akaiharibu baada ya miaka 20. Aweza kufanya amal mtu ameifanya vizuri kabisa, kisha akaja akaiharibu baada ya miaka. Amefanya kheri fulani baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya miaka 20 amsimulia, basi mimi nafanya hivi na hivi na hivi na hivi ili asifiwe. Malengo yake ni watu wamuone yeye masha Allah ni mtu wa ibada nyingi na kadha. Akasifiwa, basi akapata zile sifa, hapati chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaharibu amali yake ambayo ameifanya miaka 20 iliyopita. Mfano kama waweza kutokea. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نتذاكر المسيح الدجال. Mtume sallam alitoka siku moja, masahaba wamzungumza Masihi ad-Dajjal na sifa zake na nini. Faqala, Mtume sallam akasema, ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi min al-Masih ad-Dajjal, je, nisiwapeni habari ya kile ninachowahofia zaidi kuliko Masihi ad-Dajjal? Qalu qulna bala ya Rasulullah. Masahaba akasema bala ya Rasulullah, tueleze nini? Qala ash-shirku al-khafi, shirki iliyofichika. An yaquma ar-rajulu yusalli fayuzayyinu salatahu lima yara min nadhari rajulin, simama mtu yusali akaipamba swala yake kwa sababu kuna mtu fulani amuona, basi yeye aipamba ile swala kwa ajili ya yule fulani. Na hii si katika swala peke yake, huu ni mfano tu ametueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hii yaingia katika mambo mingi. Ibada yote ukaifanya kwa mtindo huu utaingia katika ile kosa, ukawa waifanya ile ibada kwa sababu ya fulani akuone. Qala fayuhsinu as-salata la li ajli Allah wa inma li ajli nadhari an-nas ilayhi, sallallahu alayhi wasallam. Aipamba ile swala si kwa ajili ya Allah, kwa sababu ya watu wanaomtizama, ili wamtizame wamuone, masha Allah, fulani ajua kuswali, fulani ana khushu' katika swala yake. Au baada al-amal, au baada ya kufanya amal, fayuhawilu an yubriza amalahu linnas min ajli thanaihim alayhi, akawa ajaribu kuidhihirisha amali yake kwa watu ili wamsifu. Mithalu dhalika, ampiga mfano mzuri sana ambao wengi katika watu huangukia ndani yake. Qama shakhsun al-layl khashi'an bakiyan mukhlisan muttabi'an sunnata an-nabii alayhi salatu wassalam. Mfano mtu amesimama swala ya usiku akiwa na ikhlas, bila shaka hakuna mtu pale, simama kwa ajili ya Allah na afuata sunna ya Mtume salama katika hilo, alia na khushu' katika swala yake usiku peke yake. Thumma jalasa ma'a rufaqaihi yuhaddithuhum, kisha akakaa na wenzake asubuhi awaambia, kuntu fi salatin wa kuntu fi khushu'in wa buka'in, nilikuwa na swali bwana usiku, nimeswali nikaingiwa na khushu' na lia kweli kweli. Wa huwa yaqsidu bidhikri hadhihi al-umur an yuhmada bidhalika, anachokikusudia ni kuwa asifiwe kwa hilo, wa an yashtahira, na ili awe mashuhuri, mashallah fulani asimama usiku, wa an yu'rafa wa an yuthna alayhi, ajulikane asifiwe na watu. Fahadhihi musibatun min almasaib, wallahi huu ni msiba mkubwa sana, ni msiba mkubwa sana. Waqad fashat fi an-nasi أن عددا من الحجاج يلتقط لنفسه صورا تذكارية في المشاعر وأماكن العبادة وأماكن العبادات. Na hili jambo limeenea haswa katika hii asri ambayo kumeenea hizi simu za picha.
Na video, smartphones hizi zilivyoenea, wallahi ni mtihani mkubwa kweli kweli, na zimeenea katika wakati watu ni madhaifu sana. Subhanallah, watu wenyewe madhaifu, kisha ukaja na mtihani huu. Sallallahu salamatu wal afia. Asema utawapata mahujaji wakijipicha picha za ukumbusho katika sehemu za ibada ya haji, mashair kuna sehemu za ibada. Na hili mara ngapi utaliona mpaka huudhi wengine. Kuna watu hapa hapa kutoka hapa hapa kwetu wamaliza kutupa vijiwe siku ya 10 jamarat pale, kisha yule shekhe wa hamla yule aliwapeleka wenzake, jamani njoni njoni, ukumbusho ukumbusho hivi ukumbusho hivi hivi alivyosema shekhe. Kisha wajikusanya wale mahujaji wapigwa picha, group picture, kisha enezwa hapa tulikuwa haji mwaka fulani tulifanya hivi na hivi. Makusudio yako ni nini? Ukipiga picha maana yake ukimpa mtu afanye nini? Si aone, ili aone tu aburudike. Ndiyo riaa hiyo sasa, kujionyesha, hiyo ndiyo riaa. Na kama hii si riaa, basi hakuna maana ya riaa nyingine. Ikiwa hii kujipiga picha wafanya ibada kisha watumia watu si riaa, basi hakuna riaa. Subhanallah, ikiwa mtu akijieleza bila ya picha aingia kwenye riaa. Huyu apiga na picha atumia watu, yuko Arafa, tena muongo bwana, jifanye inua mikono kisha ajisikitisha, kunja sura na apigwa picha kisha niko Arafa hapo nadia kweli. Kumbe muongo, ameinua mikono ni pozi tu ile kwa ajili ya kupigwa picha. Na wangapi tumeona katika milango ya misikiti ya kule Haramain, msikiti pengine Masjid Nabawi, ile milango ina mapambo mizuri kabisa imewekwa pale, kifungwa ile jamaa huotea kifungwa ile milango, akakaa pale kisha jifanye inua mikono hivi, nitokee nitokee, kisha nitokee kisha akija tengeza picha kubwa aiweka nyumbani, kila anaingia ile tulivyokuwa haji ile. Nisifanye riaa bwana, sifanye riaa, sifanye riaa mimi. Ufanye riaa fanya nini? Ufanye picture. Hii ndiyo riaa. Maana ya riaa iko wazi kabisa katika jamii. Waraaitu bi ummi aini, Sheikh Abdul Razzaq asema mimi nimeona kwa macho yangu, inda aljamarat ahad alhujjaj yamuddu alat at-taswir allati ma'ahu لصاحبه ثم يقف ويعطي ظهره للجمرات بسرعة ويمد يديه وأخذ يحركها كهيئة الداعي لأن التصوير بالفيديو. Sema mimi nimemuona jamaa ampa mwenzake video amvute, kisha ageuka hapo hapo jifanye inua mkono omba dua, omba dua pale, omba dua kweli kweli bwana, kama ambaye waomba, kumbe haombi dua ili avutwe na ile video aonekane yuwaomba. Kisha ile dakika moja ikifika huwa nafikiri ile asimama pale, umvuta toka vizuri safi, hapana. Kisha yatuma kwenye Facebook, sijui kwenye vituko gani huko, kisha sema pray for us, tuombeeni Mungu na sisi pia, Allah tutakabalie. Allah tutakabalie, na wewe waharibu amali yako moja kwa moja hapo, onyesha kuwafanya kwa ajili ya riaa na kujionyesha kwa watu. Kisha status yetu nini ile? Ile picha ya WhatsApp pale. Ile picha yake ya WhatsApp ile, yuko pale omba dua hivi, amvai haramu. Kila anayemuona ajue yeye yuko wapi, yuko huko. Hayafanywi haya, yafanywa sana. Wengine kuanzia nyumbani, step by step, kuanzia nyumbani, akipanda ndege, akikaa juu ya ndege, apiga picha, akiingia haram, tawafu, mutaudhiwa kweli kweli. Kuna jamaa siku hizi hutengeza ile kama bakora ndefu hivi, kisha yuko kule la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, jifanya atembea huku yajivuta. Fanya nini? Zahma la watu, wasukumana na watu, mara shampiga una kigongo chake kile cha kujivuta video na kujipiga mapicha. Hii nini hii? Siria hii.
Hii ikhlas kabisa, ikhlasan lillah. Vipi al-Kaaba yatokea kwa nyuma? Piga. Kisha jamaa tuko kwenye al-Kaaba basi twaigusa hivi. Kuna mmoja agusa al-Kaaba hivi kisha ajipiga picha. Hii mtakuja kufa nyinyi na maselfie haya kwenye zahma za watu hizi. Wallahu almusta'an. Na wengi hufa kwa maselfie, selfie selfie, kumbe kuna shimo chini, huyo chini kufulia mbali, ama huyo ashangu kutoka juu ya nyumba mpaka chini. Jaza selfie, jaza yake. Wallahu almusta'an. قال ثم بعد ذلك يحملها إلى بلده ويعرضها على رفقائه وزملائه ويقول انظروا وأنا في الجمرات وفي عرفة وفي الطواف وهكذا. Kisha ile video yechukua rudi nao kwao sasa. Angalia hapa nilipokuwa mahali fulani, hapa nilikuwa Arafa, hapa nilikuwa mahali fulani, hapa nilikuwa Madina, hapa basi tuko Raudha tuswali hapo. Ona hapa nipiga picha na swali, hizi ndio zile rakaa mbili za Raudha zile. Sione ikapete yake rangi gani tofauti na ile nyingine. Ile picha nyingine unaona ile ilikuwa hivi, hii hivi. Yueleza tu hizi picha hizi tukapeleka kwenye nini? Kwenye ria. Wa hakadha. فالنبي عليه الصلاة والسلام لما حج حجة الوداع وصل إلى الميقات ولبس الإحرام متوجها إلى مكة ماذا قال؟ Mtume صلى الله عليه وسلم alipofanya hajjatul wadaa, alipofika miqat akavaa ihram yake aelekea Makka, alisema nini? Aljawab an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala hajja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala rahlin rathin wa qatifatin tusawi 4 darahim au tusawi kadha, thumma qala Allahumma hajjatun la riyaa fiha wala sum'a. Haya ndio maneno Mtume sallam aliyosema, Allahumma hajjatun la riyaa fiha wala sum'a. Hii ni haji na hiji, sina riaa ndani yake wala kutaka kusikilika ukasifiwa na watu, la. Sasa anayesema haya maneno kama yuwaelewa katika sisi leo kwa kufuata sunna ya Mtume sallam, kweli atafanya haya mambo tuliyotaja? Kwa sababu wewe mwenyewe wajiogopea nafsi yako dhaifu kuweza kufanya jambo, wajiona wasukuma nafsi dhaifu sana, na nia kuichunga ni ngumu sana. Kufanya kwa ajili ya Allah ni jambo ambalo linataka i'ana min Allah, kisha juu yake mtu ajiingiza katika mabalaa kama haya. Ay la yaqsidu biha illa wajh, la yuqsadu biha illa wajhuka alkarim, yani bimaana hii haji haikusudii yoyote isipokuwa uso wako ya Rabb, kwa ajili yako. Wala yubtagha biha ayu shay'in akhar, wala hakutakwi jambo lolote la kidunia jingine. La ahada yuthni alayya wala ahada yamdahuni, Mtume sasa sitaki mtu yote kunisifu kwa hii ibada ninayoifanya wala kusikilika. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala la yaqbalu al-amal alladhi fihi sharika, sababu Allah hakubali amali ambayo ndani yake kuna nini? Kuna shirki. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allahumma hajjatun la riyaa fiha wala sum'a, na yeye ni mbora wa viumbe, yuko mbali kabisa na riya, yuko mbali kabisa na sum'a. Na hii atufundisha sisi kuwa namna hiyo. فإذا حج وهو يريد ثواب الله أو يريد مدح الناس له وثناءهم عليه إلى آخره فالله لا يقبل هذا العمل الذي جعل له معه شريكا. Ikiwa amehiji ataka thawabu na pia ataka watu wamsifu wamuone, Allah haikubali amali kama ambayo ndani yake kuna nini? Kuna shirki. ولهذا قال في الحديث القدسي أنا أغنى الشركاء عن الشرك. Allah ni mkwasi kuliko wale mnaowashirikisha pamoja naye, waliyadhu billah. Allah hahitaji. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu, yoyote mwenye kufanya amal amenishirikisha ndani yake na yoyote mwingine, basi nitamwacha na kile kitendo chake alichoshirikisha, aende kwa yule aliyenishirikisha naye aone kama atampa. Fala yuqbalu al-amalu illa idha kana khalisan liwajhi al-karim jalla jalaluhu, haikubaliwi amal isipokuwa ile ambayo kwa ikhlas imefanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا قال عز وجل في آخر آية من سورة الكهف فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Kwa amali iwe njema katika sunna ina mutabaa, lakini ndani yake lazima kuwe na nini? Ikhlas, usimshirikishe Allah na chochote. فإذا كنت ترجو لقاء الله بعملك الذي يثيبك عليه ويكون العمل الذي قمت به من صالح عملك الذي تلقى الله به يوم القيامة فليكن عملا صالحا ولا تشرك مع الله أحدا لا في قليل ولا في كثير. وإكيwa watarajia kukutana na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa amali ambayo atakulipa nayo, basi iwe amal unaoifanya ni katika amali njema. Ukutane na Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe katika amali yako ni amali njema, na amali njema kama hiyo usiwe umemshirikisha yoyote katika viumbe, si katika uchache wala wingi, usimshirikishe yoyote katika viumbe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walihadha idha alimta wa ahbabta wa azamta wa amilta wa akhlasta wattaba'ta kama marra fi almaratib alula ihris ba'da dhalika alla ta'tiya bishay'in yuhbitu al'amala wa yubtiluhu. Kwa hivyo ikiwa umejua, ukapenda, ukaazimia, ukafanya amali, ukawa na ikhlas, ukamfuata Mtume sallam kama tulivyopitia zile maratib zote za mwanzo, basi kuwa na pupa usifanye jambo litakaloharibu amali yako. Wa a'zamu mubtilin lil'amali wa mufsidin wa mutlifin lahu tamaman ash-shirku billahi wal 'iyadhu billah. Na amal inayoharibu, amali kubwa inayoharibu kabisa amali zote anazozifanya mwanadamu ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala: walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa latakunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Umeletewa wewe Muhammad wahi alayhi salatu wassalam na wale waliokuwa kabla yako katika mitume, la in ashrakta, lau kama utanishirikisha wewe, na yeye yuko mbali na shirki na mitume wako mbali na shirki kabisa, hawezi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hashahu. Na aambiwa maneno haya mimi na wewe, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ukinishirikisha wewe amali zako zote zitaharibika, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa katika wale waliokula hasara. Balillaha fa'bud, Allah peke yake muabudu, usimshirikishe na chochote. Wa kum minashakirin, na uwe katika wale wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Bali mitume walitajwa wengi katika suratul An'am, kisha Allah akasema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, lau kama wangenishirikisha hawa mitume na amali zao kubwa walizozifanya, amali zao zote zingeanguka patupu, wasingepata chochote mbele ya Allah. Sasa mitume ni hivi, watu wa kawaida itakuwaje? Walihadha idha wujida man yad'u ghayra Allah au yastaghithu bighayri Allah au yadhbahu lighayri Allah au ghayr dhalika min al-ibadat fa inna hadha min mubtilat al-a'mali kulliha. Ikiwa kutapatikana mtu amuomba asiyekuwa Allah, ataka msaada kwa asiyekuwa Allah, achinjia asiyekuwa Allah katika majini na nani, achinjia asiyekuwa Allah na nyinginezo katika ibada azipeleka kwa asiyekuwa Allah, ajue hii ni katika sababu ya kubatilisha amali zake zote, waliyadhu billah. Fala salata wala siyama wala hajja wala sadaqa, zote zakataliwa. لأن الشرك والعياذ بالله إذا دخل على الأعمال أبطلها برمتها. شرك kiingia kwenye amal yote yaharibika, hakubaki kitu, na shirkun akbar. قال تعالى عن أهل الشرك، الله kiwazungumzia watu wa shirki asema وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا, ni kama vumbi lililopigwa na upepo, hakuna kitu. Kwa mtu asije hapa akatuambia fulani yule kafiri, lakini asaidia watu, afanya nini, afanya amali zake zitakwenda hivi, habaan manthura, kwa sababu ya kufuru aliyokuwa nao na shirk, amali zake zote si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapati chochote. Sallallahu alaihi wasallam. وقال سبحانه الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Wafanya amali nyingi, wenda mbio, wafanya bidii, lakini bidii yao itakwenda patupu, hawana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huku wao wadhania wanachokifanya ni kizuri.
Kumbe hakuna chochote mbele ya Allah kwa sababu ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan falyahdhar al-'abdu kull al-hadar min muhbitat al-a'mal wa mubtilatiha, hamana Allah wa iyyakum wa qana wa waqakum. Kwa hivyo atahadhari mja tahadhari kubwa sana kutokamana na vile vinavyobatilisha amali. Allah tuhifadhi sote kutokamana na vile vinavyobatilisha amal. Amin. Insha Allah taala tukikutana tena tuzungumzia almartabatu sabia, athabatu ala alhaqi biidhnillahi taala. Subhanak.